Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, Ostaz Juma na Musoma amejitokeza na kuzungumza mambo mengi sana marefu kuhusiana na issue ya mahusiano ya Haji Manara pamoja na huyu mwanadada ambaye alikuwa mkewe Zailisa. Kwa mujibu wa Ostaz Juma na Musoma bwana, amezungumza mambo mengi sana na hii sio mara ya kwanza. Tunakumbuka kwamba tokea issue ya Manara na Zailisa kuachana ni kwamba Ostaz Juma bwana amezungumzia hiyo issue takriban mara mbili. Umeona bwana, alizungumza mara ya kwanza then akaja akazungumza tena mara ya pili. Sasa this time around kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma na Musoma, ameweka wazi kwamba amemshauri Manara kwamba alifanya mistake kubwa sana yeye kwenda kumtafuta au kupata mwanamke katika sehemu ya starehe. Kwa mujibu wa Ustaz Juma anadai kwamba Manara alikutana na Zailisa sehemu ya starehe kwenye sherehe, na mwanamke unayempata sehemu ya starehe kwenye sherehe, hususan kama wewe pia ulikuwa umekunywa na yeye pia amekunywa, automatically ni mwanamke ambaye huwezi ukaishi naye kwenye ndoa ikadumu. Kwa mujibu wa Ustaz Juma anadai kwamba bidada huyu bwana hawezi akalea watoto wa Haji Manara na Haji Manara alifanya mistake kubwa sana. Umeona bwana. So Ustaz Juma amezungumza vitu vingi sana, nataka hapa umsikilize ye mwenyewe alivyokuwa akizungumzia swala hilo.
Zailisa ni superstar kwa sasa kumzidi Manara.
Ya, pia vile vile amezungumza hivyo, anadai kwamba kwa sasa hivi bwana mwanadada Zailisa amekuwa ni superstar zaidi hata ya Manara mwenyewe. Hiyo ni pia ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana waga wanazungumza, wanasema kwamba moja kati ya sababu ambayo inafanya hawa wadada wanasogea karibu na Manara ni kwa ajili ya kukuza brand zao, kupata umaarufu na vitu vingine kama hivyo. So Ostaz Juma alianzia hapo kwa kudai kwamba mwanadada Zailisa sasa hivi bwana amekuwa maarufu, amekuwa superstar kuliko hata Manara, na ndio maana hata tunaona kwamba baada ya huyu Zailisa kuachana na Manara, moja kwa moja akapata mpaka ubalozi kutokana na kwamba watu walikuwa walishaona potential ambayo yuko nayo, watu wanamfuatilia, amekuwa na wafuasi wengi, na hata Instagram account yake mara tu baada ya kuachana na Manara imefikisha followers milioni haraka mno. So ndo hiyo moja, nadhani hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea Ostaz Juma kuzungumza hivyo kwamba Zailisa na Manara sasa hivi Zailisa amepata umaarufu mkubwa kuliko hata Manara mwenyewe.
Zailisa ni superstar kwa sasa kumzidi Manara. Alafu Zailisa kwa sasa na Rushaina na wengineo wake zake wote Manara wanaanzisha kikundi cha vikoba, wanaanzisha kikundi chao, maana ni wengi. Manara, nilikwambia rafiki yangu, mwanamke yaani mwanamke wa kumuoa sio wa kukutana naye sehemu ya starehe ukiwa umelewa na yeye amelewa, au mnatongozana mfunge ndoa, alewa na alewa watoto. Au sasa hivi unataka mwanamke kama akulelee mtoto kweli? Mwanamke uliyemkuta sehemu ya sherehe, sehemu ya starehe, amelewa njui na wewe umelewa njui, alafu mnasema tunaoana kuelewa watoto. Sio kwa maana kama mwanamke ambaye sio superstar, mwanamke kutoka vijijini huko hata huko kwa Lushoto, oa mwanamke njoo kae naye, au utazeeka naye. Lakini sasa wewe unataka mambo makubwa, unataka sifa, unamwacha mwanamke anamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatembea kichwa wazi, amevaa vimini, hajistiri, anamwasi Mwenyezi Mungu, alafu wewe unataka mwanamke yule akutii wewe. Yaani mwanamke anamwasi Allah, anamkosea Allah, anamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu akuheshimu wewe na akusikilize wewe. Umeshindwa kutengeneza mwanzo, na nishakwambia tengeneza mwanamke wako awe ni mcha Mungu. Ungemtengeneza kiucha Mungu na kiibada, hata Mwenyezi Mungu angetilia baraka ile ndoa yako, angebadilika. Wangapi wanabadilika bwana? Lakini umemwacha mwanamke awe superstar, awe maarufu, vitu kichwa wazi, mapaja nje, au unataka kuheshimu wewe wakati Mungu anamwasi. Tafuta mwanamke kijijini, oa Manara, acha ujinga. Mwanamke atafuti baa, mwanamke kuoa baa. Msia mimi hasira ya ajabu ajabu, mimi na hasira mbaya. Na wewe pia mwili yako wewe. Wewe umeenda kwenye akaba Mwenyezi Mungu. Usimposti mwanamke amevaa kipenzi na kichupi. Ngoja mtaona mimi ndoa yangu mimi na Chukiranga. Chukiranga atakuwa mcha Mungu, Chukiranga atakuwa mwenye kujistiri, Chukiranga ataijua Qur'ani, Chukiranga atamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Chukiranga hatatembea kichwa wazi wala mapaja nje.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Ostaz Juma na Musoma kwenda kwa Manara. Lakini pia kuishia hapo, katika caption hapa akaandika kwamba mimi sina huruma. Akamalizia kwa kuandika kwamba makubwa Manara yamemkuta.
Nilimwambia afuate atafute mke mwema. Akataka Watanzania wamuone kwamba anaweza kupata mwanamke wa aina yoyote. Sasa wakimwacha anatia huruma. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho ameposti hapo. Huyu ni Ostaz Juma na Musoma. So wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao, wengi sana wamempongeza kwa hiki ambacho amekizungumza. Tunaona hapa kuna comment nyingi sana hapa za emoji za kucheka, kuna comment za kupiga makofi moto moto na nini, lakini pia kuna wadau pia wamekuja kuweka mazungumzo yao, comment zao kwa maneno hapa. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana Chukilanga ndio nani? Kuna mtu anasema bwana, kweli kabisa hapo bosi umeongea ukweli. Kwa mtu amesema kwamba bwana, hiyo ni point, umeongea ukweli Ostaz Juma leo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, katika siku zote leo ndio nimekuelewa. Kwa mtu anasema kwamba nimecheka sana ulivyosema kwamba amelewa njui. Umeona eh? So kuna watu wamecheka kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo Ostaz Juma alikuwa anavizungumza, lakini pia ukachana na hilo, kitu kingine ambacho alizungumza before, nadhani kama labda ilikupita, kuna jambo ambalo alilizungumzaga Ostaz Juma akasema kwamba hebu mjifunze kuwa wa kweli, hili jambo nitaliongelea vizuri, maana haiwezekani kila siku wewe Manara ndio unakosewa, kila kukicha wewe ndio unaonekana kwamba hawa wanawake wana makosa. Hapana, hili jambo nitaliongelea kwa urefu na upana vizuri. Umeona hiyo pia ni video ambayo alipostigi before akiwa anadai kwamba mara tu baada ya kuona kwamba Manara ametengana na ZAILISA, ni kwamba Ostaz Juma alikuja akazungumza hivyo akidai kwamba huenda yeye pia Haji Manara akawa ana matatizo yake. Haiwezekani wanawake wote hawa wakawa wanamwacha yeye tu, itaone huenda labda yeye pia akawa ana matatizo. Kwa hiyo akasema kwamba ataongea kwa urefu zaidi kuhusiana na hilo pia.
Yo, nimeona interview Maimartha amefanya kuhusu ndoa ya Haji Manara na ZAILISA. Jamani, hebu naomba tuweni Waislamu na tuwe wa kweli na tuwe wacha Mungu. Mimi niliyasema toka mwanzo kwamba Manara anatakiwa aangalie mke wa kuoa, sio wa kukurupuka. Sasa ameanza kuwapa watu pesa waseme uongo, eti amekuta ilizi, amekuta picha. Zaidi sana upumbavu na ana muda huo wa kuweka picha nini bana, mloge nani? Pale kuna mtu nani ZAILISA amloge nani? Nani ili iweje? Eh? Sasa tusitake kuficha kasoro tulizokuwa nazo kwa kudanganya Watanzania kwamba zimekutwa ilizi na picha sio na manini ama la viungo. Hakuna, ni uongo. Manara ajifunze namna ya kuishi na mke. Nilishasema muda mrefu, Manara ajifunze namna ya kuishi na mke.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Unazungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.